Kile umeona, nawapongeza sana. Umekuja kutupa game nzuri. Sisi tumepambana kwa sababu sisi tunahitaji ushindani. Mimi naamini tunawapongeza pia Pamba, mmetupa game nzuri kwa sababu sisi Simba tunahitaji game ambazo zenye ushindani, zenye jasho na damu.
Race za ubingwa sasa zimekuwa ni tough sana. Sasa kila mtu ashinde zake sasa.
Yes. Sisi leo tunaamini kila mmoja ashinde zake. Na ndio maana kwenye mechi zetu tunapambana, kuna namna ambayo tunapata nini? Tunapata matokeo. Kwa hiyo staili kila mmoja ashinde zake, sisi tunakubali kila mmoja aendelee. Na ndio maana leo mechi hapa Pamba Jiji imekwisha. Tunatoka zetu hapa, tunaelekea zetu Mbeya kwenda kuisupport team dhidi ya Mbeya City. Inshallah mimi naamini kwamba tutakwenda kupata matokeo.
Ubingwa msimu huu kama mtaka kunyosha mikono tena sasa.
Sisi bado tunapambana na bado tunaamini Simba Sports atakwenda kuwa bingwa wa ligi NBC.
Mechi zimesalia chache.
Kwa mechi nne zilizosalia.
Niseme tu, bahati mbaya ikatokea kuna mtu mwingine yoyote akichukua ubingwa wa NBC katika nchi, basi mpira utakuwa umebakwa.
Ukiwa na maana gani?
Una maana gani Kisugu? Hii neno
Kwa maana wote mnacheza mechi 30.
Hili nitalisema na nitaendelea kuzungumza. Wako watu wanaongoza ligi kwa sababu ya makosa ya kibinadamu ya waamuzi. Lakini kwa siku zote tunasema ukweli kama maji huwezi kuuzuia. Hata ukiweka nyumba chini, maji yakipita nyumba juu, maji yakipita chini, iko siku maji yatajitokeza. Iko siku waandishi wa habari mtakubali huu ukweli ambao unafanyaje ninaozungumza. Leo hii mtu akiangalia mechi ya Simba na Pamba Jiji, ni mechi ambayo ina hadhi ya ligi ya NBC, ni mechi ambayo imeonyesha ushindani uliokuwa mkubwa, lakini leo imeonyesha namna ambavyo Simba Sports ina wachezaji wenye quality kubwa, ina wachezaji ambao wanaweza kuamua nini, kuamua game. Otherwise niwapongeze Pamba, lakini niwaambie hii ndio Simba Sports, mechi imekwisha, tunaenda Mbeya kwenda kupambana na Mbeya City.
Pengine ungesawazisha hii kauli yako, kwa maana mtani wako Yanga Afrika bado yuko mbele kwa alama 2. Hata ikitokea mmemaliza wote mechi 30, bado atakuwa bingwa kupitia hizi alama 2.
Kibaya zaidi, mwandishi unauliza swali, majibu unayajua. Leo mwandishi, mimi nikikuuliza mechi ya Simba na Yanga Zanzibar, wewe ungekuwa sheria 17 na tafsiri, nani ile mechi alishinda?
Kama
Ngoja, neno kama nitaua interview. Nitaua interview. Wewe ndio umenichokoza, umesema na mimi nilisema kwamba kuna watu kwamba wao wanaongoza kwenye ligi ya NBC kwa sababu ni makosa ya nani?
nimeuliza
Ya waamuzi. Mimi nimesema, wewe umesema hivi, mwandishi umesema hivi, na nikasema ikitokea timu nyingine yoyote zidi tofauti na Simba ikichukua ubingwa, mpira wa nchi umefanyaje?
na umesema kwamba ikitokea wakichukua ubingwa
Umebakwa. Mwandishi wewe ulikuwa shahidi. Manara nilikuwa na wewe Zanzibar.
tulikuwa wote ndio.
Muogopeni Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye dunia tunapita. Kama tafsiri ya sheria 17 zingekuwa zinatafsiriwa, Yanga ni mechi haijafungwa. Nyinyi waandishi mlikuja kwenye mechi na KMC, tafsiri sheria 17 zingetafsiriwa, Yanga ni mechi angepata matokeo.
Sijasomea urefa. Sijasomea urefa.
Na siku zote Waswahili wanasema kupitia mama yangu Doris, ukimwona kobe kakaa juu ya mti basi jua kafanyaje? Kapandishwa.
Lakini nyingine tunacheka.
Huo ndio kweli.
Lakini kamati ya maadili
Simba hii Simba. Na kama kamati maadili ilisema, ndio mwandishi unaniunga mimi mkono, simama katika hoja ya msingi, kwa sababu mwandishi kuna vitu vingine usibalansi. Kamati yenyewe wanasema imesema, ilithibitisha kwamba ile ilikuwa nini. Sema mwandishi. Sema. No.
tunakuja Simba na Pamba Jiji.
Sema.
Kisugu.
No. Nyinyi ndio mmesema.
Tunaelekea mwishoni mwa msimu, ndio maana tunajaribu kuweka hoja.
Tunakwenda taratibu. Tunasema hivi, waandishi tusimameni kwenye mistari kuona namna bingwa wa haki anapatikana ili kwenda kuitetea nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunapokwenda kusema ukweli, bingwa wa kweli akapatikana, maana yake Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu inakwenda inafanyaje? Inameremeta. Nyinyi waandishi msikubali kushiriki bingwa nchi apatikane kwa magumashi. Kauli yangu ndio ile ile, nitaendelea kusema, ukimwona kobe juu ya mti,
Kwamba msimu huu umeonewa.
sisi tunapambana, sisi tunapambana na tutaendelea kupambana, ila tunachosema Dar es Salaam Young Africa, mimi watani zangu wanaongoza ligi ya NBC kwa sababu makosa kibinadamu ya waamuzi. Nani mwandishi anabisha? Na kama kuna mwandishi wewe unabisha?
Basi una ushahidi?
Kwa sababu hatuna ushabiki, hatuna ushahidi.
Kama huyo wewe si mwandishi, wewe si mwandishi.
Yes, si mwandishi wa habari.
Una ripoti ya kamati ya masaa 72 walivyotoa matokeo na kumhukumu mwamuzi mechi ya Simba na Yanga. Unakubali wa Zanzibar alihukumiwa?
Matokeo hayakubadilishwa.
Nisikilize swali, matokeo kubadilishwa. Unakumbuka namna ambavyo baada ya ile mechi mwamuzi alihukumiwa? Unakumbuka hilo?
Kumbuka ndio.
Alihukumiwa kwa sababu zipi?
Kwa makosa ya kibinadamu.
Kwamba amekataa? Sema. Ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo.
Ameteleza kwenye kazi yake, ameteleza kwenye
Ngoja. Ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo, maneno ya Mungu. Mungu wakati waandishi hajawaleta katika dunia aliwajua.
Kwa hiyo si wasaliti.
Yes, sio mimi, Mungu akusema.
Alitujua waandishi wa habari?
Ndio Mungu akusema kwenye Biblia.
Sawa.
Alitusema.
Akusema kwamba ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo. Kwa nini Mungu katumia neno ole?
Kwa hiyo Kisugu, ni kama msimu huu unajitetea vile baada ya kuona show.
Sisi tuna timu bora na tutaendelea kuwa na timu bora. Lakini yote kwa yote niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Wanaonyesha mahaba makubwa na timu yao. Wataendelea kuisupport usiku na mchana ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kutimia. Na niwaambie wachezaji wa Simba wasijisikie unyonge.
Umemiss parade.
Sisi mashabiki wao tuko nyuma yao kwenda kuwapa wao support. Sisi tunaamini ni wanajeshi ambao wamekamilika, watakwenda kuipambania Simba iwe usiku iwe mchana. Mwisho wa siku Simba itakwenda kufanikiwa katika mipango yake.
Kisugu, wakishinda wao utawapongeza ubingwa. Wewe skadako unapenda.
Wallahi niape, Mungu ananisikia mimi Muislamu. Akichukua ubingwa mtu mwingine tofauti na Simba sitampongeza.
Si Yanga ndo.
Akichukua ubingwa mwingine mtu yote tofauti na Simba nitasema ubingwa huu haramu.
Lakini mkichukua nyinyi
Mungu ameumba heri, Mungu ameumba shari, Mungu ameumba haki, Mungu ameumba nini? Batili.
Kwa hiyo utakuwa ubingwa bati.
Yes. Mwaka jana amechukua ubingwa kwa batili.
Umetoka
Wewe Madhara, nilikwambia mnafiki utaki, lakini watu washakujua kwamba mnafiki.
mimi unafikiri wangu
Mwaka jana Yanga anachukua ubingwa kwenye nchi, kadi mbili nyekundu zinafutwa.
sasa unafikiri wangu Kisugu unatoka wapi Kisugu?
Kadi ya kwanza inafutwa Yanga na Prison,
Si mambo ya kamati.
kadi ya pili inafutwa Yanga na Coast. Mechi zote Yanga alikwenda kufaidika. Tunasema na tutaendelea kusema, ukimwona kobe juu ya mti
Asante sana Kisugu.
umemaliza.
Safari njema.
Umeona goli la Libasse Gueye lile, unataka kuzungumza kile umeona. Nawapongeza sana, umekuja kutupa game nzuri. Sisi tumepambana kwa sababu sisi tunahitaji ushindani. Mimi naamini tunawapongeza pia Pamba, mmetupa game nzuri kwa sababu sisi Simba tunahitaji game ambazo zenye ushindani, zenye jasho na damu.
Race za ubingwa sasa zimekuwa ni tough sana. Sasa kila mtu ashinda zake Kisugu.
Yes. Sisi leo tunaamini kila mmoja ashinde zake. Na ndio maana kwenye mechi zetu tunapambana, kuna namna ambayo tunapata nini? Tunapata matokeo. Kwa hiyo staili kila mmoja ashinde zake, sisi tunakubali kila mmoja aendelee. Na ndio maana leo mechi hapa Pamba Jiji imekwisha, tunatoka zetu hapa tunaelekea zetu Mbeya kwenda kuisupport team dhidi ya Mbeya City. Inshallah mimi naamini kwamba tutakwenda kupata matokeo.
Ubingwa msimu huu kama mtaka kunyosha mikono mapema sana.
Sisi bado tunapambana na bado tunaamini Simba Sports atakwenda kuwa bingwa wa ligi NBC.
Mistari ya tatu.
kwa mechi nne zilizosalia.
Niseme tu, bahati mbaya ikatokea kuna mtu mwingine yoyote akichukua ubingwa wa NBC katika nchi, basi mpira utakuwa umebakwa.
Ukiwa na maana gani?
Una maana gani Kisugu? Hii neno
Kwa maana wote mnacheza mechi 30.
Hili nitalisema na nitaendelea kuzungumza. Wako watu wanaongoza ligi kwa sababu ya makosa ya kibinadamu ya waamuzi, lakini kwa siku zote tunasema ukweli kama maji huwezi kuzuia. Hata ukiweka nyumba chini, maji yakipita nyumba juu, maji yakipita chini, iko siku maji yatajitokeza. Iko siku waandishi wa habari mtakubali huu ukweli ambao unafanyaje, ninaozungumza leo hii. Mtu akiangalia mechi ya Simba na Pamba Jiji ni mechi ambayo ina hadhi ya ligi ya NBC, ni mechi ambayo imeonyesha ushindani uliokuwa mkubwa, lakini leo imeonyesha namna ambavyo Simba Sports ina wachezaji wenye quality kubwa, ina wachezaji ambao wanaweza kuamua nini, kuamua game. Otherwise niwapongeze Pamba, lakini niwaambie hii ndio Simba Sports, mechi imekwisha, tunaenda Mbeya kwenda kupambana na Mbeya City.
Pengine ungesawazisha hii kauli yako, kwa maana mtani wako Yanga Afrika bado yuko mbele kwa alama 2. Hata ikitokea mmemaliza wote mechi 30, bado atakuwa bingwa kupitia hizi alama 2.
Kibaya zaidi, mwandishi unauliza swali, majibu unayajua. Leo mwandishi, mimi nikikuuliza mechi ya Simba na Yanga Zanzibar, wewe ungekuwa sheria 17 na tafsiri, nani ile mechi alishinda?
Kama
Ngoja, neno kama nitaua interview. Nitaua interview. Wewe ndio umenichokoza, umesema, na mimi nilisema kwamba kuna watu kwamba wao wanaongoza kwenye ligi ya NBC kwa sababu ni makosa ya nani?
nimeuliza
Ya waamuzi. Mimi nimesema, wewe umesema hivi, mwandishi umesema hivi, na nikasema ikitokea timu nyingine yoyote zidi tofauti na Simba ikichukua ubingwa, mpira wa nchi ndio umefanyaje?
na umesema kwamba ikitokea wakichukua ubingwa
Umebakwa. Mwandishi wewe ulikuwa shahidi. Manara nilikuwa na wewe Zanzibar.
ni tulikuwa wote ndio.
Muogopeni Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye dunia tunapita. Kama tafsiri ya sheria 17 zingekuwa zinatafsiriwa, Yanga ni mechi haijafungwa. Nyinyi waandishi mlikuja kwenye mechi na KMC, tafsiri sheria 17 zingetafsiriwa, Yanga ni mechi angepata matokeo.
Sijasomea urefa. Sijasomea urefa.
Na siku zote Waswahili wanasema kupitia mama yangu Doris, ukimwona kobe kakaa juu ya mti basi jua kafanyaje? Kapandishwa.
lakini nyingine tunawacheka.
Huo ndio kweli.
Lakini kamati ya maadili
Simba hii Simba Na kama kamati maadili ilisema, ndio mwandishi unaniunga mimi mkono, simama katika hoja ya msingi, kwa sababu mwandishi kuna vitu vingine usibalansi. Kamati yenyewe unasema imesema, ilithibitisha kwamba ile ilikuwa nini? Sema mwandishi. Sema. No, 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 no.
Simba na Pamba Jiji.
Sema, sema.
Kisugu.
No, no. Nyinyi ndio mmesema. Tunakwenda taratibu.
Tunaelekea kwenye mwishoni mwa msimu, ndio maana tunajaribu kuweka hoja.
Tunasema hivi, waandishi tusimameni kwenye mistari kuona namna bingwa wa haki anapatikana ili kwenda kuitetea nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunapokwenda kusema ukweli, bingwa wa kweli akapatikana, maana yake Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu inakwenda inafanyaje? Inameremeta. Nyinyi waandishi msikubali kushiriki bingwa nchi apatikane kwa magumashi. Kauli yangu ndio ile ile, nitaendelea kusema. Ukimwona kobe juu ya mti,
Kwamba msimu huu umeonewa.
sisi tunapambana, sisi tunapambana na tutaendelea kupambana. Ila tunachosema Dar es Salaam Young Africa, mimi watani zangu wanaongoza ligi ya NBC kwa sababu makosa kibinadamu ya waamuzi. Nani mwandishi anabisha? Na kama kuna mwandishi wewe unabisha?
Basi una ushahidi?
Kwa sababu hatuna ushabiki, hatuna ushahidi.
Kama huo wewe si mwandishi, wewe si mwandishi.
Yes, si mwandishi wa habari.
Una ripoti ya kamati ya masaa 72 walivyotoa matokeo na kumhukumu mwamuzi mechi ya Simba na Yanga. Unakubali wa Zanzibar alihukumiwa?
Matokeo hayakubadilishwa.
Nisikilize swali, matokeo ya kubadilishwa. Unakumbuka namna ambavyo baada ya ile mechi mwamuzi alihukumiwa? Unakumbuka hilo?
Kumbuka ndio.
Alihukumiwa kwa sababu zipi?
Kwa makosa ya kibinadamu.
Kwamba amekataa? Sema ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo.
Ameteleza kwenye kazi yake, ameteleza kwenye.
Ngoja. Ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo, maneno ya Mungu. Mungu wakati waandishi hajawaleta katika dunia aliwajua.
Kwa hiyo si wasaliti.
Yes, sio mimi Mungu akusema.
Alitujua waandishi wa habari?
Ndio. Mungu akusema kwenye Biblia.
Sawa.
Alitusema.
Akusema kwamba ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo. Kwa nini Mungu katumia neno ole?
Kwa hiyo Kisugu, ni kama msimu huu unajitetea vile baada ya kuona show.
Sisi tuna timu bora na tutaendelea kuwa na timu bora. Lakini yote kwa yote niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Wanaonyesha mahaba makubwa na timu yao. Wataendelea kuisupport usiku na mchana ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kutimia. Na niwaambie wachezaji wa Simba wasijisikie unyonge.
Umemiss parade.
Sisi mashabiki wao tuko nyuma yao kwenda kuwapa wao support. Sisi tunaamini ni wanajeshi ambao wamekamilika, watakwenda kuipambania Simba iwe usiku iwe mchana. Mwisho wa siku Simba itakwenda kufanikiwa katika mipango yake.
Kisugu, wakishinda wao utawapongeza ubingwa. Wewe sikadako unapenda.
Wallahi niape, Mungu ananisikia mimi Muislamu. Akichukua ubingwa mtu mwingine tofauti na Simba sitampongeza.
Si Yanga ndo.
Akichukua ubingwa mwingine mtu yote tofauti na Simba nitasema ubingwa huu haramu.
Lakini mkichukua nyinyi
Mungu ameumba heri, Mungu ameumba shari, Mungu ameumba haki, Mungu ameumba nini? Batili.
Wewe utakuwa ubingwa bati.
Yes. Mwaka jana amechukua ubingwa kwa batili.
Umetoka
Wewe Mavara, nilikwambia mnafiki utaki, lakini watu washakujua kwamba mnafiki.
mimi unafika wangu.
Mwaka jana Yanga anachukua ubingwa kwenye nchi hii, kadi mbili nyekundu zinafutwa.
Sasa unafika wangu Kisugu, unatoka wapi Kisugu?
Kadi ya kwanza inafutwa Yanga na Prison,
Simama kamati.
kadi ya pili inafutwa Yanga na Coast. Mechi zote Yanga alikwenda kufaidika. Tunasema na tutaendelea kusema, ukimwona kobe juu ya mti
Asante sana Kisugu.
umemaliza.
Safari njema.
Umeona goli la Libasse Gueye lile, unataka kuzungumza?
Nataka niseme uwanja wameanza kujenga.
Ah, nasema nani? Nani kajenga nani uwanja?
Wameanza.
Wako kwenye uchaguzi.